Yameibuka kuhusu kutekwa nyara kwa mtaalamu wa mikakati na mfuasi wa naibu rais Dennis Itumbi. Wakili wake Adrian Kimotho ameghadhabishwa na kile anachokiita kujikokota kwa maafisa wa DCI kufanya uchunguzi kuhusu kiini cha kutekwa nyara na kupigwa kwake.
Siku chache tu baada ya kutekwa nyara kwa mwanablogu Dennis Itumbi na mfuasi wa naibu rais William Ruto, maswali chungu nzima yamezidi kuibuka kuhusiana na uchunguzi unaodaiwa kufanywa na idara ya upelelezi ya DCI. Wakili Adrian Kimotho akisema kwamba idara ya DCI ilisisitiza kurekodi taarifa kutoka kwake Itumbi akiwa amelazwa katika hospitali ya City Hospital, lakini hilo halingewezekana.
Somebody would insist on taking a statement from a patient who is in ICU. We find this to be the most chorus thing that you can do to a patient, especially bearing in mind the events that have given rise to the condition in which Dennis finds himself in.
Hapo jana, dereva aliyemwokoa Dennis Itumbi, Boniface Makoha, alipokea simu kutoka kwa idara ya DCI akitakiwa kupiga ripoti kwa kituo cha polisi cha Kiambu, suala ambalo lilimlazimu kufika katika kituo cha polisi mchana wa leo akiwa na wakili wake kuandikisha taarifa.
Then immediately I took him into my car. Then he started narrating what was happening, what happened to him since morning when he was from the barber shop. Then from there he asked me whether I can be able to give him a soda or water. Then we rushed to the nearby shop. I bought him a soda, and since he was naked, first of all he didn't know where he was. So I tried explaining to him this is Kasarani, and he asked where the nearest hospital.
Wakili Adrian Kimotho anadai kwamba idara ya DCI inazidi kujikokota kufanya uchunguzi, swala ambalo huenda likazua tumbo joto kuhusiana na hiki.
We are all aware that Dennis was abducted in broad daylight. It was not at night, it was during the day. So we believe that with the proper investigation, it should be possible to tell with clarity and certainty the persons who perpetrated those heinous acts.
Kulingana na kaka yake David Itumbi, Itumbi alitekwa nyara na watu wanaodhaniwa kuwa maafisa wa polisi ambao walimfanya amini kwamba alikuwa katika eneo la Eldoret. Wakili Adrian Kimotho pamoja na wandani wa Itumbi wamesisitiza kwamba hadi pale Itumbi atakapokuwa katika hali nzuri ndipo ataweza kuandikisha taarifa. Wabunge wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto wamekashifu utekaji nyara wa Itumbi wakidai kuna njama fiche serikalini ya kumkandamiza. Swala hilo lilikuwa limeripotiwa katika kituo cha polisi cha Dindigwa mwezi huu. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.
Tukiendelea.